Namba moja ni mawasiliano na wateja. Hakikisha unakuwa karibu sana na wateja wako. Kwa hiyo jaribu kuwasiliana nao. Sasa kwenye mawasiliano chombo cha muhimu sana ni simu, lakini pia unaweza ukatumia pia social media, yaani mitandao ya jamii. Mara moja moja unaweza ukatumia hata website na vitu kama hivyo, lakini cha muhimu uwe na mawasiliano na wateja wako mara kwa mara. Sasa kama kwa mfano kwa upande wa WhatsApp unaweza ukaanzisha grupu la wateja wako. Kwa hiyo ukalianzisha hiyo grupu, sasa mawasiliano yanakuwa rahisi sana. Unaweka mapicha labda ya bidhaa zako au unaweka picha za matukio yaliyotokea kutokana na labda na wateja mbalimbali waliokuja kwenye duka lako au kwenye biashara yako. Sasa hii inakuwa ni kivutio sana kwa wateja, kwa sababu wale wateja wako wengi wanaiona na saa ingine wanaweza wakashare hiyo habari. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana, lakini pia kwa kutumia simu, muda wote tu unaweza ukawapigia simu hawa wateja wako na kuwaambia, jamani, kuna habari nzuri, labda kuna mali mpya imekuja, imefika jana tu, na unamwambia, unajua, unaongea kama unaongea na mtu mmoja mmoja, usionekane kama unaongea kwa grupu. Kwa hiyo unamwambia, bana, wewe ni mteja wangu maalum, nimeamua nikupe hii habari, na kama utakuja kesho nitakupa discount, au ukinunua kiasi hiki ni mimi nitakupunguzia bei. Sasa huyu mteja anajiona kama wanavyosema wenyewe, anakuwa kama mfalme.